Asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa David Joshua Nindi.
Aya.
Nipo hapa kumshukuru Mungu mambo makuu aliyonitendea tangia nifike Miracle City. Hakika nimeweza kumuona Mungu katika maisha yangu tangia nifike Miracle City. Nimeweza kuona akinipigania. Kwa sababu mimi katika familia yangu ni mimi mtoto wa kiume niliyobahatika kuzaliwa, mtoto wa mwisho. Halafu katika familia yetu ilikuwa ni familia ya kichifu, familia ya kiganga, hodari. Yaani familia ile hata ukimwona baba yangu, yani kijiji kizima kinamuogopa. Nilipo yani tangia nifike akawa anataka kunilishisha zile roho za kiganga, anataka anilishishe. Yaani nikawa nafanya mambo ya ajabu ajabu, yani sieleweki, hata ndugu zangu siwataki, yani katika familia, yani mimi, yani wanachotaka wakifanye mimi nataka nifanye ambacho hawakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangia nifike hapa Miracle City, baba akaniambia yote yanayoruhusiwa kutokea katika maisha yangu, akazidi
Kama yapi? Alikwambia kama yapi?
Akaniambia kuwa nataka niwe mganga. Akaniuliza, wewe unataka kuwa mganga? Akamwambia hapana. Akamwambia mimi nataka kumtumikia Mungu, nataka kuhubiri Injili.
Kumbe nakumbuka siku ya kwanza anafika Miracle City Mkwajuni, nikaona huyu anataka kumfanya wewe mganga. Waambia anataka kufanya kuwa mganga, uko tayari kuwa mganga au kuwa nani? Akasema nataka kuwa pastor. Tena ongea neno la kizungu. Nataka kuwa pastor. Esther anakumbuka bado. Nataka kuwa pastor. Kwa tangu siku hiyo tulikuwa tunajua. Unajua lazima muwe na kiwango cha kumjua Mungu na kumwelewa Mungu. Sawa? Huyu namna yake ambayo amepitia sio ilijulikana tu wakati Prophet Emmanuel amekuja. Huyu ilijulikana tangu siku ya kwanza. Sawa? Alafu tangu siku ya kwanza Mungu akanipa huyu. Huyu hakuna mtu ambaye angeweza kukaa naye. Hayupo. Sasa wewe unajua yeye mwenyewe amekwambia kabisa mtokee kwenye familia ya kichifu. Kijiji kizima kikimwona baba kinakimbia. Maana yake alivyo baba ndivyo alivyo. Sasa wanataka kumlisisha, kijiji kitafanyaje? Sasa hapo aje kukaa kwako itakuwaje? Hebu endelea.
Nazidi kumshukuru Mungu kwa mambo makuu, nikazidi kuja, naenda shule, narudi hapa, nazidi kufanya ibada. Lakini katika siku za katikati hivi adui akawa ameniindainda kidogo, nikarudi tena mtaani. Nilipoingia mtaani nikaanza tu kufanya mambo ya ajabu ajabu na ndugu yangu kule.
Kabla ya kuja hapa nazungumza.
Kama ndugu yangu pale nyuma Devi yule, nilikutana naye Kimara kule, nikaanza kujiunga kwenye vikundi vya ajabu ajabu, kuvuta bangi, kunywa pombe, hivyo hivyo.
Mlete na huyo mvuta bangi sasa.
Kuna baba msema anasemaga unaweza, yani hata shetani anaweza kukubariki, anaweza kukubariki shetani. Yani nilipoingia mtaani hivyo nikakutana na rafiki zangu, yani kama yani walikuwa wanakunywa pombe nini. Yani wanapokunywa pombe wananipa dili za hela, na mimi naanza kupiga hela, na mimi nikaanza kuwa na jeuri, nikajiona mimi ndio mimi najiweza. Nikasema kanisani siendi, hata mimi namwambia Da Esther, mwambie Apostle Joshua wako aache kuniombea mimi asinizoee.
Alafu dada yake anasema sasa amejuaje kama unamwombea?
Ndio hivyo hivyo nikaanza hivyo hivyo akawa anazidi kuniombea dada yangu, ananipenda lakini mimi nikawa simpendi hivyo hivyo. Yani nilikuwa natamani, yani hata nilikuwa nikimuona tu yani mimi namhesabia, nikienda kwa marafiki zangu yani natamani hata nimkabe, yani nimnyang'anye pochi.
Yesu anabadilisha.
Siku moja akaja na stika kama ile iliyobandikwa mlangoni kwa baba, akaibandika kwenye mlango.
Ya majira mapya.
Akaibandika pale. Mimi nakuja naiona. Haya, nikaiacha tu, nikasema hayo mambo yake. Nikaenda nikarudi. Hiyo siku nikawa vizuri tu hadi dada alirudi, maana mimi ndio nilikuwa nampangia hata siku za kuja mle ndani, leo unakuja au uje? Ndio siku akaja akanikuta nimekaa vizuri. Nikalala. Siku ya kwanza wakaja kunibeba. Anakuja kunibeba, wakakutana na ile stika. Ile stika walivyokutana nayo,
Wakina nani walikuja kukubeba? Wale wazee.
Mimi sijui chochote. Ndio hapo akaja kujibeba dada, sijui akanikuta mlangoni akanirudisha tena kitandani.
Yaani huyu walikuwa ni kawaida yake kwa sababu sasa wanamuempower. Sawa, yani wanakuchaji ili kuna siku zile chaji zikusumbue sasa ndio ukaenda kufanya ya kwao. Kama ambavyo ukijazwa na Roho wa Mungu, maana yake kwa nini unanena kwa lugha? Kuna vitu unashughulikia ambavyo hata vingine huvijui vya siri. Maana kuna namna unatengenezwa ukafanya ambayo huyajui. Sijui mnaelewa vizuri. Sasa huyu ilikuwa ni kawaida yake, wanakuja kumchukua wanaondoka naye, kumpeleka kwenye madhabahu zao.
Siku sasa zile stika wamechukua wamebandika, yule alibandika pale mlangoni. Siku anakuja kumchukua hawakuweza kutoka naye. Kwa hiyo yeye anatoka chumbani anakuta jamaa yuko vile vile na shuka lake vizuri, kalala. Malizia.
Namshukuru Mungu sana alivyonisaidia. Yaani tangia ile stika ibandikwe hapo, kila nikija, kwa sababu ulikuwa ukitoka hata chumbani au sebuleni unaiona tu pale mlangoni. Nilipokuwa nazidi kuiona hivyo, nikazidi kumuona, yani nazidi kumkumbuka baba. Yaani pendo linazidi kuja. Ninapoiona ile stika yani ninapomuona pale nazidi kumkumbuka baba, naanza kumpenda baba. Mungu akanijalia nikanunua simu kubwa, nikaandika jina langu mtandaoni David Nindi. Yaani najikuta tu, yani najikuta nafanya hivyo. Hadi nikaanza kumwambia Daesta, mimi nimemisi baba, mimi nimemisi baba. Wakati nikanamwambia mwambie asiniziache kuniombea. Yaani nikajikuta hilo pendo. Nikakaa kidogo kidogo, nikaenda kwa dada zangu kule Kimara, nikaenda kutembea. Yaani ninaporudi nikarudi pale nyumbani, yani sijisikii amani, yani natamani kuja kumuona huyo Apostle Joshua Nindi. Yani najisikia kumuona tu. Nikampigia dada, nikamwambia mimi nataka kwenda kwa baba, mpigie mimi mwambie nakuja. Nikaja hivyo hivyo na kiduku changu, kaptura, t-shirt, moka kale.
Kiduku cha maana. Tomo alikuwepo,
Nikaja hivyo hivyo, ndio nikaja hapa, nikakuta mlango umefungwa. Nikamwambia mimi dada sitoki hapa. Nilikuwa sijajua kama kuna mlango, maana niachaga mlango mmoja hapa ukawa umefunga. Nikamwambia mimi sitoki. Ndio nikaenda kununua vocha ili nimpigie dada, ili ampigie baba, kama hayupo mimi nimsubiri. Ndio nikakutana na mama kule, hadi mama akanishangaa, wewe umetoka wapi? Ndio mama akanileta akanikalisha hapa. Baadaye nikakutana na baba, ndio nikapata neema ya kukaa mahali hapa. Baba akaniambia nikae hapa. Tangia nianze kukaa mahali hapa nimezidi kubadilika, yani
Na kiduku ulinyoa siku hiyo hiyo.
nikanyoa siku hiyo hiyo.
Takaje na kiduku cha namna ile na mimi apostle.
Yaani tangia nianze kukaa hapa nimezidi kuona mabadiliko, nimezidi kuchange hadi nikaenda shule, hadi nikaenda kule shule nikakutana na ndugu yangu yule nilikuwa naishi naye Kimara. Akaniuliza, rafiki yangu, mbona siku hizi umechange hadi unanena kwa lugha? Nikamwambia ndio. Akasema hadi mimi huko nakuja. Nikamwambia njoo. Na yeye nashukuru, yani tangia kipindi amefika hapa baba akamtolea unabii, akasema wewe ni mtu mkuu. Akasema wewe nakuona yani anasema wewe nakuona katika kiongozi mkubwa. Namshukuru Mungu naye anazidi kubadilika. Amen.